Kwa mawazo ya moyoni Mola wetu Bwana, sisi tunauguzano ya ilahi we Mola wo, twakuomba we Mola we, twakuomba we Mola we, na hiki kikao chetu na haya maneno yetu wala hayana kinyume, sote tunaomba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wapenzi wa masomo yangu na wapenda sana kwa uwezo wa Allah subhanahu wa taala. Nafurahi kuwa nanyi tena kwa siku ya leo inshallah taala, ili kuendelea kupata vipindi mbalimbali na kupeana elimu mbalimbali inshallah kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Leo ninakuja na somo la leso hii ambacho ni kitambaa cha Katmir. Katmir hii ni dua kubwa sana ambayo imechapwa hapa, na pia vile vile leso hii haifutiki. Leso hii haifutiki hata kama utafua kwa omo, kwa otagad, kafulia chumvi na kadhalika, haifutiki, lakini ina mambo mazito na makubwa kabisa. Leso hii ina kitabu chake cha maelezo. Ina maana unapopata leso hii unapata na kitabu cha maelezo ambayo yatakuelekeza ni jinsi gani kitambaa hiki utaweza kukitumia. Unaona mpaka kuku wamefurahi, japo ni mchana sasa hivi, lakini kuku wamefurahi kusikia Katmir. Majina haya ni majina ambayo ni makubwa sana, ni matukufu sana, na zikazunguka aya ambazo ziko vice versa, zingine zimeenda hivi Kiarabu, zingine zikarudi namna hii ili kutengeneza mtego. Hii tuseme kama tarasimu ambayo ni inadumu, haiharibiki kama karatasi, na pia vile vile imesomewa dua kubwa sana kwa ajili ya kinga, kwa ajili ya kufunga uadui, kwa ajili ya kubatilisha kesi, kwa ajili ya yani kila jambo hichi kitambaa kinafanya. Na kitambaa hiki unapokinunua ni shilingi 25,000, pia unapewa na kitabu chake. Kitabu chake kiko namna hii, kiko namna hii, alafu na nyuma kiko namna hii. Hichi ndicho kitabu cha hiki kitambaa. Kama utauziwa kitambaa hiki cha Katmir bila kitabu chake, basi omba kitabu chake. Na katika cover kwa nyuma hapa kuna muhuri pia. Asante sana. Hicho ndicho kitabu cha kitambaa hiki. Kitambaa hiki pia kinafanya masuala ya kumfunga adui mdomo. Kumfunga adui mdomo ina maana kubatilisha maamuzi. Nikisema hivyo mtakuwa mmenielewa, kubatilisha maamuzi. Na pia kitambaa hiki kinafanya mambo ya upendo, kurudisha ndoa. Pia kitambaa hiki kinafanya mambo ya kuita mtu. Pia kitambaa hiki ni kinga ya wezi. Manake ndugu zangu, tusidanganyane, kinga za wezi ni chache, wanazo wachache sana tena sana, lakini kitambaa hiki ni kinga kubwa sana. Nafikiri katika klipu za kwanza nilielezea kidogo jinsi gani unaweza ukafanya kitambaa hichi kwa ajili ya kuweza kufunga wezi. Na sasa nakupa maelezo kidogo ni nini kinafanya kitambaa hiki. Kitambaa hiki ni kitambaa ambacho kina nguvu za kirohani, kina nguvu za kijini. Kitambaa hichi kimefuliwa dawa maalum na Pia vile vile kikapikwa na dawa maalum, na wewe unatakiwa ukitunze vizuri kabisa. Na pia kama unahitaji ukifanyia kazi, unaweza ukakikata. Kama ukiona kwamba ni kikubwa, unaweza ukakata tu pembeni ili kusudi kibaki kidogo kenyewe kama chenyewe, ili kuweza kuweka mfukoni. Ukiwa nacho mfukoni, ubaya wa aina yoyote hauwezi kukupata. Na ukiwa nacho katika chombo chako, iwe gari, iwe mtumbwi, iwe treni, iwe meli, basi haiwezi kupata ajali mpaka kwa kadari za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alafu pia kuna aya ya kufunga macho adui. Ina maana adui yeyote atakaye kutafuta basi hawezi kukupata, hawezi kukupata kwa njia ya aina yoyote. Waja'alna min bayni aydihim sadda wa min khalfihim saddan fakhshaynahum fahum la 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 yubsirun. Utaona imezungushiwa mwisho kabisa inshallah, alafu ikapigwa berhati, alafu ikapigwa ayatul kursiyu, alafu ikapigwa alhamdu, alafu yakapigwa majina yenyewe ya watu wa pangoni, alafu katikati akaingia mlinzi mkuu ambaye ni Katmir. Kitambaa hichi maelezo zaidi na zaidi yamo katika kitabu chake. Yamo katika kitabu chake. Kwa wewe mwenye kuamini dua, kwa wewe mwenye kuamini kuwa Mungu yupo na Mungu anaweza kufanya jambo la aina yoyote, basi kitambaa hichi kinakufaa kabisa kabisa. Kufunga mtu asikufatefate, unaweza ukatumia kitambaa hiki hiki na kikakufanyia majambo hayo. Waweja sana, asante kushukuru. Na pia vile vile kama una uadui unaweza ukaumaliza kwa kutumia kitambaa hichi. Na kama una mtu unahitaji kuwa naye kimahaba, pia unaweza ukatumia kitambaa hichi hiki na kikakufanyia mambo makubwa zaidi. Kitambaa hichi ni leso kidogo tu ambayo ina maneno yaliyopinduka huku, alafu mengine yakaenda hivi, lakini ni hatari sana. Pia katika shamba, kama unahisi labda naweza nikaibiwa mazao, iwe kichawi iwe kawaida, basi chukua vitambaa hivi vitano, zika kila kona ya shamba na katikati ya shamba, hakika hatoingia mwizi wala hingoji. Thank you very much for watching Soda ya Ngeni. Thank you very much for watching Babu Haji Soda ya Ngeni. Asante sana. Na pia vile vile kitambaa hiki kinaweza kikakupa njozi. Katika njozi basi utapata maelezo zaidi katika kitabu chake. Asante sana, asante sana kushukuru. Basi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala vitambaa hivi vipo, vikisha ndo mtaanza kuvitafuta, lakini kwa sasa vipo, vimefyatuliwa, ni vingi sana. Kama unahitaji kutatua tatizo lako, kupata njozi, kuweka kika katika shughuli zako, kudhibiti dawa zako zisiweze kufanya mambo ya fiko fiko, basi chukua kitambaa hiki, kitakusaidia sana. Ndio maana kisherehesha sana kitambaa hichi, japo kina bei ndogo, lakini nakisherehesha sana kuliko vile vyenye bei kubwa, kwa sababu kina manufaa makubwa sana sana. Usisahau pia kuchukua t-shirt zetu kwa ajili ya kujipa power jadid, power jadid, power kubwa. Na pia tunavyo vitambaa vya aina nyingi, lakini hichi nakipa kipaumbele sana. Na pia usisahau kuwa tuna perfume zetu nzuri kabisa ambazo zina uwezo wa kuweza kukuinua na kukufanya wewe uwe miongoni mwa mwenye kusikilizwa na ufalme wako. Asante sana na wabeja sana kundegeleka soda ya nogi adi yangeni. Thank you very much. Salamu kwako Shemauni kule Burundi huko uliko. Inshallah kijana wangu piga kazi na wengine wote inshallah taala. Kwa sasa ndugu zangu sina wakara. Kwa sasa sina wakara na nitakuja kuwapa sababu zake ni nini. Sababu gani sina wakara, nini kimetokea, inshallah taala nitawaelewesha vizuri, kwa sababu mimi ni mtu ambaye ninafahamika, ninajulikana, ninaheshimika na watu, lakini sasa nikionekana kuwa tena nahitaji kuweza kuungana na watu ambao hawako sahihi sana, basi naweza nikapoteza CV yangu.
Thank you very much. Goodbye.